Jumuiya ya Walimu wanaofundisha Qur'ani Tanzania, mwenyekiti wa JUAKUTA Taifa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Dr. Alhadi Musa Salum, Allah amemjalia hija ya mwaka huu 1445, naye alikuwa katika wale waliokwenda kwa hija. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ijalie hija yake iwe haji mabrur inshallah. Tuburudike. Waliposema tuna Madrasati Nur, tuna Ashadhili na tuna Jamiatun Nur chini ya Maulana Safir. Sasa hivi ni Nur. Nuri, huu uwanja wa Rasti mtajua wenyewe. Hebu tunyanyueni sasa. Haitebo imependeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya furaha ya kufika na kuwasili mwenyekiti wetu, lakini kwa kuvyosema upande mwingine mwanangu, mkono wa kulia wangu, siku ya furaha kubwa sana. Imekuwa kama ile siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika pale Quba, kila mmoja hutaka ateremke kwake, teremka kwetu ya Rasulullah. Anasema mwacheni huyu ngamia ameamrishwa. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu leo amependa kuja hapa na bado watu wanakwenda mpaka alipofika ikatoka talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa, kama unavyojua, wakasifu wenye kusifu. Akaja Hassan bin Thabit akamsifu sallallahu alaihi wasallam, akamwambia lakini bado huyu hapa rafiki yangu Siddiq radhiallahu anhu naye msifu, akamsifu. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, tunamwombea dua Sheikh Alhad pamoja na aila yake na sisi tuliobakia umri tawil, baraka ndani yake na siha, pamoja na sisi na waliokaa kule ndugu zetu katika jamii ya wanawake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa muda huu mfupi tu niseme kwamba tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemwafikisha kakaangu Sheikh Alhadi kutekeleza ibada hii tukufu, ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika kuelezea malipo yake, akafika mahala akasema kwamba haina malipo isipokuwa pepo. Ibada hii haina malipo inayostahiki isipokuwa ni pepo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amkubalie ibada yake na akubalie mahujaji wote waliokwenda kuhiji, ibada zao ziwe ni ibada zilizokubaliwa. Na Mtume pia alisema kwamba yule ambaye aliyekwenda kuhiji akaitekeleza vizuri ibada yake pasi na kufanya mukhalafa wa kivitendo au kimaneno, basi huwa anarejea kama siku ile aliyozaliwa na mama yake mzazi, kwa maana ya kwamba hana madhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, kakangu Sheikh Alhadi, jitahidi sana uhifadhi hilo, umezaliwa upya, umezaliwa upya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe nguvu uweze kuhifadhi pale ambapo ulipokuwa umeteleza nyuma, akakusamehe kwa ibada hii, basi uliendeleze hilo. Amina. Na sisi pia tumwombea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja wetu aweke azima yake sawa sawa, tutekeleze ibada ya hija. Jamani, ibada hii ni ibada muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ibada bora zaidi, alisema kwamba ni nini? Alisema ni haji mabrur ya tatu. Ibada ya tatu baada ya jihadi akataja nini? Haji mabrur. Kwa hiyo ni ibada tukufu ambayo hatupaswi kusema kwamba anayeweza alafu tukawa wavivu. Tufanye bidii tupate fursa na kipato kitakachotuwezesha kutekeleza ibada hii. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Tanzania kumpa pongezi shehe wetu, ustadhi wetu, ndugu yetu Sheikh Alhadi Mussa Salim. Na sio tunampa pongezi tu kwa maana ya kwenda kuhiji, kwa sababu ameshaenda mara nyingi, lakini tunampa pongezi kubwa sana kwa ile alilofanya leo, ambalo mimi sijapata kuliona katika hali ya kawaida, lakini kwa leo Ametukusanisha pamoja, tumekusanyika, tunaombeana dua, tunaombeana kwa Mungu, mambo mengi, tunamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kubwa zaidi tukitarajia baadaye tupate dua lake yeye kama Alhayy.
Sallu ala nabi.
Japokuwa mimi nashukuru kwa namna fulani nilipatia tokea, yani anatoka katika, anashuka kwenye ndege, yani anaiona ile ardhi ya Dar es Salaam Tanzania. Si nadhani mtu wa kwanza kuniona ilikuwa mimi, maana mimi ndio nilisimama mbele pale kwa niaba ya shehe wa mkoa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo wa kwanza kutoka ilikuwa Sheikh Alhadi kabla ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo mtu wa kwanza usoni kumuona nilikuwa ni mimi, na dua nikaanza kulipata siku zile bado moto moto sana. Najua halijapoa. Halijapoa bado, siko siku 40 mbele. Kwa hiyo Sheikh, tunakupongeza sana kwa kutujali na kututhamini, lakini kwa kutualika kuja hapa. Maana kama ungeliamua ukafanya tu mwenyewe na familia yako mkaomba dua ikaisha, sisi tusingejua kitu. Lakini leo tumefika, tumealikwa tena kwa heshima na taadhima. Asante sana, Mungu akubariki, akujalie kila la kheri, utujali, ututhamini, tuwe pamoja. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa taasisi yetu, jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ina idara 10. Moja kati ya idara hizo ni idara ya mambo ya dini. Kwa hiyo salamu kutoka idara ya mambo ya dini, mwenyekiti Mchungaji George Fupe, karibu sana mkurugenzi wa idara ya mambo ya dini kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amani kae nanyi. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kusanyiko hili, na nyie mnaona kwa sasa jinsi ambavyo tunashirikiana. Enzi zile za zamani sio rahisi sana mimi ningeketi hapa, si ndio jamani? Lakini sasa kwa mahusiano tulionayo, na mimi nimepewa kiti hapa katikati ya mashehe wazee kama Shehe Mhenga wa Kinondoni, tunacheza naye na mpira. Haya mambo sio ya kawaida. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hili. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu, ndugu yangu Shehe Dr. Alhad Musa Salum kwa ajili ya ibada ya hija ambayo ameifanya, na mimi nilifuatilia sana akipita hapa na pale, na hata anaporudi amenisalimia na kunikaribisha kwa nguvu kubwa. Na mimi nimekuja kama wengine walivyosema, ametoka hija, amekuwa kiumbe kipya. Sisi kwetu tunasema amerudi na upako. Sasa na mimi nimekuja nipate upako. Sisi na sisi huwa tunafanya hizi ziara makanisa tunafanya ziara, sisi tunaita ziara ya kielimu, na huwa tunaenda nchi tano ambazo zina kumbukumbu hizo. Nchi ya kwanza ni Misri, alafu tunafika Jordan, alafu tunaenda Uturuki na Ugiriki pamoja na Israeli yenyewe. Kwa hiyo ni ziara ndefu huwa tunaichukua pia, na tunapita maeneo hayo muhimu kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo najua moja ya jambo hili pia ni elimu, lakini pia ni kupata hiyo aliyosema ndugu yangu mmoja kwamba thawabu yake ni baraka ya mbinguni, si ndio? Hakuna zawadi nyingine, maanake zawadi yake ni baraka ya mbinguni. Kwa hiyo nakupongeza rafiki yangu na nikutakie kila la heri. Mungu aongeze hekima, busara katika majukumu ambayo tumekukabidhi, hasa hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo Mungu akuongezee busara na hekima, ujasiri na utendaji unaostahili kwa ajili ya baraka ya nchi yetu ya Tanzania na jamii kwa ujumla. Lakini pia nikupongeze hapa nyumbani pazuri bwana. Pamependeza kweli kweli bwana. Ni pazuri. Hongera sana bwana. Hili la muhimu sana. Asante sana.
Shukran. Huyo ni Mchungaji Fupe, mkurugenzi wa idara ya dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mchungaji umepatia sana. Kwa sababu umeanza na salamu alaikum, salamu zote umepiga wewe. Hatuna wasiwasi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunajua muda wako ukifika na wewe utaanza na salamu alaikum. Kwa sababu na wewe bebe isije ikawa kama yule alofikiria utakumswalia mtume ikamshinda akasema mtume oye. Lakini hilo sitarajii hilo. Hilo sitarajii kwa sababu wewe mwanasiasa utakuja tu kama alivyokuja mchungaji. Naam, mudir Wa haudha Sheikh Ahmed Jalala kutoka Jumuiya ya Shia Ithna Sharia, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashekhe, wachungaji, lakini mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, shekhe wetu na rafiki yetu Daktari Alhadi Musa An-Naqshbandi, mkuu wetu wa wilaya, lakini pamoja akina mama wetu, mashekhe na maulama na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nadhania la kusemwa hapa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa mkusanyiko huu na kwa hadhira hii, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imeonyesha kwamba chini ya mwenyekiti wake kwamba haitaki kuzungumzia maridhiano na amani kama nadharia. Imetaka izungumzie maridhiano na amani na upendo na mshikamano ndani ya ardhi ya Tanzania kwa vitendo, na hili mnaliona kwa macho yenu mawili. Jambo la pili, nilipoona nuru inafanya kazi yake na watu wote wamesimama mpaka mchungaji akasimama, nikakumbuka sisi Wazaramo, mila zetu na taratibu zetu tulivyokuwa tukimpa nguvu Alhaji, tulikuwa tukimuenzi Alhaji. Alhaji alikuwa akirudi kutoka Makka, kitu cha kwanza kinachofanya ni hadhara ya kumkumbuka Mtume Muhammad. Kwa hivyo leo Sheikh Alhadi umeturudisha kwenye mila zetu za Kizaramo na mila zetu za Kipwani, kumkumbuka Mtume Muhammad katika kila jambo kubwa na dogo. Mungu akubariki, Mungu akuweke na aipe nguvu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa sababu ina malengo mazuri na malengo mema. Asanteni sana na mbarikiwe.
Shukran Fadilatu Sheikh Ahmed Jalala, yeye akitoa salamu. Huyu ni mjumbe wa idara ya dini ambayo mkurugenzi wake ndo pale mchungaji Wafupe kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Rahmatullahi wabarakatuh. Hawa ni wajukuu zangu hawa. Sasa wakiniona mimi wanataka sana kunitania tania sana, lakini mimi ninapweza huyo. Haya, mambo yake yasemeki hapa. Pweza kazungushiwa sanda. Salamu alaikum. Nishukuru na mimi kwa nafasi hii niliyopewa kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kwa niaba ya mashekhe wote wa wilaya Tanzania nzima, kwa niaba haswa shekhe wa wilaya hii ya Temeke, ndugu yangu Sheikh Zailai hapa, na huku na shekhe wa jiji, wilaya jiji, na kwa niaba yangu mimi mwenyewe napenda kumshukuru Sheikh Alhadi kwa kutukaribisha katika jambo hili zuri, lakini kubwa kumuona hapa anapoishi, kubwa kuliko yote kuwa na sisi tushiriki katika dua yake. Na mimi pia nilipata dua yake alipokuwa tu ametoka pale uwanja wa ndege, kwa sababu tulikuwa tunamgoja mufti, alituombea, lakini bado dua haitoshi. Tumefika hapa Sheikh Alhadi, haya mengine yote haya puruzai tu, tunaomba dua yako utuombee, wengine tuwakaa huko waraa nahari. Sasa uombe dua ili wengine uturuhusu tuondoke, maana tunakaa waraa nahari. Tunapenda sana tukae na wewe, lakini nikupongeze pia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubariki kwa hiki Mungu alichokupa. Mungu akuongezee, Mungu akupe subra, Mungu akupe jaha, na Mungu akupe wajihi wa kuonana na watu. Na mimi niwaombee watu wote sisi tulioko hapa, Mwenyezi Mungu nasi inshallah mwakani tuwe katika wale ambao watakaokwenda hiji Baitullahi Haram. Semeni amina.
Amin, amin, amin.
Mwenyezi Mungu atuite sisi sote, si tatizo kwa Mungu hilo.
Amin, amin. Amin.
Baada ya kusema haya, nimefurahi sana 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 na kuombea kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rajab Salim Al-Kushairi kwa niaba ya wahadhiri, naona leo umepiga ile yenyewe kabisa.
Amma ba'du, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa mwenyeji wetu, kaka yetu, ndugu yetu Alhaj Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, ndugu Waislamu wanawake na wanaume mliohudhuria, kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujumuika pamoja na ndugu yetu ambaye ametekeleza ibada ya hija, lakini pia kutuombea, na alhamdulillah kupitia yeye na wengine waliokwenda hija, naamini kwamba tutapata dua zao na dua zao ni makbul.
Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore, Mheshimiwa Mudiri al-Markaz al-Islami al-Masri Dr. Badri, Sheikh letu Sheikh Mahmud bin Hussein Shadhili, Sheikh letu Sheikh Talib bin Ahmad Abdullah, naibu mkurugenzi wa idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh katibu wa Hayat Kibari Ulama Ibrahim Ghulam, mchungaji wetu mkurugenzi wa idara ya dini JMAT mchungaji Fupe, kijana wetu Firdaus hafidhakallah, Sheikh Hussein Afifu mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa na mjumbe wa idara ya mambo ya nje Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mwenyeji wetu kabisa Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Zailai, pamoja na shekhe wetu wa wilaya ya Ilala Sheikh Adamu Nyipingu, na yule shekhe mchawi wa Kinondoni yuko wapi? Shekhe Mwenga ameondoka, hawezi kukaa hapa. Mchawi hawezi kukaa mwisho mpaka mwisho, lazima akimbie. Heshima mashekhe mliopo, kadhi wa mkoa na mashekhe wengine. Kwa hakika mwisho wa shughuli hii ni salatul maghrib. Ikifika tu salatul maghrib basi pataadhiniwa na tutasali hapa hapa. Mimi niseme machache kuwashukuruni sana. Kuwashukuruni sana kwamba mwaka huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha kutekeleza ibada ya hija, lakini si mara ya kwanza. Hii takriban ni mara ya 11 au 12 na umra 5. Lakini mara hii tu familia ikapenda tufanye jambo hili. Familia ikapenda tufanye jambo hili. Kwa nashukuru sana familia yangu, mama yangu Bi Salama, wake zangu, watoto, dada zangu ambao walinishauri tufanye jambo la namna hii. Lakini si kwamba ni hija ya kwanza, ni hija hii, ila hii pia ilikuwa ni nzito. Na bahati nzuri pia hata wale nilioshirikiana nao mwaka huu tunao hapa ambao nilihiji nao pamoja. Naye Shekhe simama bwana. Shekhe tulihiji naye, Shekhe Mbwana mzee wa Kidigo nilikuwa naye. Karibu sana nilikuwa naye. Lakini ba mkwe wangu Alhaji Abubakar Wabeba, huyu ni ndugu yake Mufti, mkwe wangu huyu naye nilikuwa naye katika ibada ya hija. Lakini nimemwona Faisal hapa. Faisal yuko wapi? Faisal yuko nyuma, mtoto wao kina Sheikh Mahmud, mtoto wake Sheikh Mahmud bin Hussein Shadhili. Mahmud Faisal tulikuwa naye, na mwingine sijui nani ambaye tulikuwa pamoja. Almuhimu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerudi salama, pamoja na mitihani ambayo iliyotokea kwa mahujaji wengine mwaka huu wamefariki wengi sana. Zaidi ya 1000 wamefariki kwa sababu ya jua kali. Lakini wale ambao walikuwa nje ya utaratibu ambao uliowekwa, wengi walikuwa nje ya utaratibu. Unajua kule hija hata kuzamia pia kupo. Yani huna hoteli huna nini, unasema mimi nitakwenda nitajua pa kulala. Sasa ile kuzamia ile nitajua pa kulala, alafu mazingira yanakuwa yale, ndio inakuwa kama hivyo. Lakini wale ambao walikuwa na hoteli zao na hivi na vile, mambo hayo hayakuwakuta. Kwa hiyo lakini kufa kule ni raha. Waliokufa kule wana hakika. Wana hakika kwa sababu Ni watu ambao wa kwanza kwanza kufufuliwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana wa kwanza atakayefufuliwa ni Mtume Muhammad, thumma Abu Bakrin, thumma Umar, alafu wanafuata shuhada ahlul baqiya, na wengine na wengine. Kwa hiyo utaona kwamba kufa Maka sio sawa na kufa kule Manzese au Mwananyamala kwa Mtogole, si wapi. Ukifa kule una dhamana ya janna. Tena umekufa umeshamaliza haji. Maana kama umekufa Mina si ushamaliza Arafa, wal haju Arafa. Kwa hiyo umepata. Kwa hiyo kwa sababu muda umekwenda sana, ningetoa historia kubwa ya hija namna ilivyokuwa mwaka huu. Lakini kwa sababu muda hautoshi, acha nimpe mgeni rasmi aseme, kisha Dr. Badri sayulqi ilaina kalmat ash-shukri daqiqatain baada dhaifi asharaf. Kwa peleka maiki kwa mgeni rasmi aseme mawili matatu, daktari atoe kilima cha shukurani, alafu tutaadhini, alafu kuna baraka. Baraka iko ni ya take away, kwa hiyo utachukua baraka inshallah utakwenda nayo. Na washukuruni sana na karibuni sana, na dua tutaifanya baada ya sala kwa ujumla wake. Karibu sana mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Sheikh Alhadi Salum, na mashehe wote mlioko hapa, nikitaka na mimi niwe hodari kama Sheikh Alhadi kuwataja kwa itifaki ninaweza nikashindwa. Itoshe tu kusema assalamu alaikum. Nilikuwa napata shida kidogo niseme nini, kwa sababu toka nizaliwe shughuli kwangu ni mara ya kwanza. Sasa nikajaribu kuangalia kushoto waliotangulia kusema, pengine hata kujua maana ya shughuli yenyewe nimeipatia hapa hapa. Nikajitahidi niwe mwanafunzi mzuri ili muda ukifika na mimi nifanane fanane na walionitangulia. Niwashukuru sana mashehe mliotangulia kutoa salamu, mmenisaidia kujua maudhui ya shughuli hii ya leo. Niwapongeze wale ndugu zetu waliofanikiwa kwenda kufanya hija na kurudi. Sisi tunaamini tuna Mungu mmoja, na sisi kwenye shughuli zetu za serikali tunawaheshimu sana viongozi wa dini. Uwepo wa dini na uwepo wa viongozi wa dini unatusaidia sisi kuongoza jamii yenye hofu na Mungu. Sehemu ambapo dini imeshika vizuri, uhalifu nao hupungua. Niliwahi kusema siku moja, viongozi wa dini na dini ni muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu kila Ijumaa hakuna anayepigiwa filimbi na kengele aende. Anajua tu ikifika mchana anakwenda msikitini. Mimi mkuu wa wilaya nikitaka nifanye mkutano ninahitaji kutangaza siku tatu na watu wanaweza wasifike. Sasa ni sehemu pekee ya viongozi wa dini wanatusaidia kufikisha ujumbe, wanatusaidia kutoa neno la Mungu, wanatusaidia sana kutengeneza jamii yenye kumwogopa Mungu, hivyo wanapelekea kuifanya nchi yetu iwe na amani na utulivu. Kwa namna ya pekee nishukuru sana Taasisi ya Maridhiano Tanzania, sio mara moja, sio mara mbili, imekuwa ikishirikiana sana na serikali hata katika nyakati ngumu ambazo wananchi wanaweza wasielewe sera au mwelekeo wa serikali, jumuiya imekuwa mbele kufafanua. Mimi nikuombe Sheikh Alhadi usichoke. Nimeambiwa kuna watu walipata baraka za mwanzo mwanzo, na mimi Nimethibitisha nami nilikuwa miongoni mwa mwanzo mwanzo, kwa sababu alinipigia simu mwanzo mwanzo, kwa zile zinapita kwa mkono na kwa simu pia zinapita, na mimi nilizipata. Mimi nashukuru sana na niwashukuru nyote mlioko hapa. Nikushukuru Baba Mchungaji Fupe, umekuwa bega kwa bega na sisi, na huo ndio Utanzania. Sisi tumefarijika na tutaendelea kufarijika kuona mkiwa mnaungana namna hii. Nilisema hapo awali nitapata shida sana leo kusema kwa sababu ya kuokoteza okoteza maneno, ila ninaamini Sheikh nimejitahidi kidogo. Assalamu alaikum.
Kalimatu shukri niyabatan li wal iyal. الدكتور تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إلهنا ما أعدلك، مليك من ملك، لبيك قد لبيت لك، لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك، والسابحات في الفلك، والليل لما أنحلك، يا مخطئا ما أغفلك، قم وبادر أجلك، اختم بخير عملك. أهنئ شيخنا وحبيبنا الشيخ الهادي بن موسى على رجوعه من زيارة بيت الله الحرام وزيارة روض خير الأنام عليه أفضل الصلاة والسلام. وأحيي السادة الحضور جميعا والسادة الضيوف، وأقول يعني جميع كتب الفقه التي تحدثت عن مناسك الحج تختم مناسك الحج فتقول: ينبغي للحاج أنه إذا عاد أن يجمع الناس في بيته وأن يصنع وليمة يجمع بها الناس حمدا لله وشكرا لله عن أن أتم الله عليه نعمة الحج. فأبارك للشيخ الهادي أنه أحيا سنة النبي صلى الله عليه وسلم، هذا أول الأمور. كما أبشره بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلى الجنة، فأسأل الله عز وجل أن يرزقه الجنة. وأبشره بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه، فأسأل الله عز وجل أن يرجعه من ذنوبه وخطاياه كيوم ولدته أمه. كما أبشره بحديث النبي صلى الله عليه وسلم بنفي الذنوب ونفي الفقر عنه، كما قال عليه الصلاة والسلام: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. فأسأل الله عز وجل له غنى لا ينقطع وذنوبا مغفورة إن شاء الله. وأسأل الله عز وجل أن يكتب له الحج مرات ومرات، كما أسأل الله عز وجل لجميع الحضور ألا يحرمهم الله عز وجل من زيارة بيت الله الحرام، وألا يحرمهم الله عز وجل من زيارة روض خير الأنام عليه أفضل الصلاة والسلام. باسم الشيخ الهادي شرف لي أن أقدم كلمة الشكر عنه، وأنا يعني أحبه من كل أعماق قلبي، وأبارك له عودته من زيارة بيت الله الحرام، وأبارك لكم إن شاء الله أنكم اجتمعتم في مكان مبارك، ألا يحرمكم الله عز وجل من زيارة بيته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Shukran lakum. Watu wa itifaki, naomba tumtoe mkuu wa wilaya.